Asanteni sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala, natoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. So naambia watu wa South Bukusu Ward, mtoto yenyu yuko anakuja nyumbani kulaunch campaign hivi karibuni. Mimi nataka kuongea hii maneno sababu sisi kama jamii ya Western tumeweza kuonyesha kuwa ya kwamba mtoto wetu George Natembeya anatosha kuwa rais kuweza kuongoza jamii ya Western Region. Na mimi nataka kusema hivi, kuna mpango ambayo imepangwa kuweza kumuimpeach George Natembeya. Rais William Ruto, Moses Masika Wetangula, William Kipchirchir Ruto. Nataka kusema hivi, wale watu wamepanga, Moses Masika Wetangula, Rais William Ruto, Musalia Mudavadi, hata Raila Amolo Odinga akiwa ndani, sababu Raila Odinga ako ndani ya serikali yenyewe. Mimi nataka kusema hivi, watoto wetu, mtoto wetu George Natembeya ako kwa hali ya hatari. Natembeya anaweza hata uawa tusiposhikana kama jamii ya Western. George Natembeya anaweza uawa. Natembeya amekuwa akisema maisha yake imo hatarini, na ni ukweli. Hawa majamaa wameungana kummaliza. Na ninawaambia Rais William Ruto, Moses Masika Wetangula, Musalia Mudavadi na Raila Odinga, ndume ngapi? Nne. Imekatalia ndume moja ati wanataka wamumalize kisiasa. Wacha niwaambie vile wamepanga impeachment ya mtoto wetu George Natembeya. Tumepata information kuwa ya kwamba deputy governor ambaye ni mama anasukumwa aresign kazi. Akiresign ndio waende waimpeach George Natembeya, ndio speaker wa National Assembly ya Trans Nzoia anaitwa Andrew Wanyonyi ati ndiye achukue hatamu ya ugavana. Wale watu wanataka George Natembeya atoke katika governorship katika Trans Nzoia ni huyu Andrew Wanyonyi ambaye ni speaker wa National Assembly ya Trans Nzoia. Watoto wetu tuamke chini. Mtu ambaye anaenda kutable motion kuimpeach George Natembeya, mtuse wa pili ambaye anaenda kutable hiyo motion anaitwa Edwin Kibe. Edwin Kibe. Na ni vile ninawaambia hivi, huyo MCA anaitwa Edwin Kibe. Vile George Natembeya alishikwa akiwa EACC, huyu Edwin Kibe alikuwa na mangamanga huko pale EACC akichunguza kama George Natembeya ameachiliwa, ndiye apeane information kwa wakumbavu wenzake ati George Natembeya hajaachiliwa. Wacha niwaambie, gari ambaye alikuwa anatumia huyu Edwin Kibe alikuwa anatumia gari ya KCV 600J. Naomba jamii yetu ya Western, na waomba tuweze kumshikilia gavana George Natembeya. George Natembeya ametufungua macho kama jamii ya Western. Mimi sitaki watoto wetu, nikikutana na mtoto wetu Mluya ako na degree anaosha faranda. Sitaki kukutana na mtoto wetu Mluya amevaa uniform ya watchman analipwa 7,000 ama 5,000. Na watoto wetu wengi wamesoma, wako na degree, wako na diplomas, wako na masters, lakini unakuta wote wamebebwa, wanaenda Saudi Arabia, wanalalishwa na Waarabu huko, wanauawa huko, sababu we don't have leaders who can stand with the community.
Huyu mtoto wetu George Natembeya kuna mazuri amebeba, na ndio maana wanataka kumuua. Hata sufuria unaikanga meko ngapi? Meko tatu, ndio sufuria isianguke. Mtoto wetu George Natembeya tusipo msurround, he is going to be killed. And those people who are going to kill George Natembeya politically, one is Moses Masika Wetangula. Second, Musalia Mudavadi. Third, William Samoei Arap Ruto. Fourth, Raila Amolo Odinga. Na mimi siogopangi kutaja Raila kwa hii maneno, sababu anajua the moment mtoto wetu George Natembeya atachukua majukumu ya Western, atakuwa irrelevant, hatakuwa tena. Sasa hataki kitu yoyote inasemekana ati kuna kiongozi katika Western ameweka Waluhya pamoja. Na William Ruto pia hataki, anataka sisi tutongoyane vile tumetongoyana hivyo, yaani tusijielewe vile hatujielewi hivyo, ndio aweze kutoa kura kule, ndio akuwe rais, ndio sisi tuanze kutusiwa tena ati sisi ni wengi na hatuwezi ungana. Jamii yangu ya Waluhya, na mimi nataka kuongea na wakaazi wa Trans Nzoia, wakaazi wa Trans Nzoia, mimi nataka kuwaambia yule mtu hataki George Natembeya, mtu wa kwanza ni Speaker Moses Masika Wetangula. Mtu wa pili ambaye anafanya kazi akipea information Wetangula anaitwa Andrew Wanyonyi, ambaye ni speaker flower girl ya Moses Masika Wetangula, ambaye ni speaker wa National Assembly. Huyo ndio wanasukuma ati achukue nafasi ya George Natembeya. Mtu ambaye anataka kutable impeachment ya George Natembeya anaitwa Edwin Kibe. Huyu Edwin Kibe alikuwa hapa akifanya uchunguzi wa gavana. Mimi ninawaomba watoto wetu wa Luhya, hadi lini mtasukumwa? Hadi lini? Yesu Kristo alikuja akaonekania watu wakampiga vita. Huyu George Natembeya amekuja na ameletwa na Mwenyezi Mungu. Bado kuna Waluhya vichwa ngumu hawasikii, na bado wanaenda mjengo. Unakuta Mluhya anainua mawe ya 9 kwa mjengo huko, unamwambia George Natembeya ndio mwokozi wako, hasikii. Na mtu amesoma ako na degree na ako kwa mjengo na ni Mluhya, na kisimamisha yeye naambia yeye bwana tu kutikiyo mwana wewe yuno ataki. Wakikuyu saa enda saa simama Githurai utaje Rigathi Gachagua negative vibaya, usipokula kibare na utoke mbio. Hata Rais William Ruto ameogopa kwenda pale Githurai kuongelea Rigathi Gachagua vibaya, sababu hata rais atatoka mbio. Toka hapa enda Nandi, enda Eldoret, ongelelea Rais William Ruto vibaya, usipopigwa mshale ukuje uniulize. Toka hapa enda Ukambani, ongelea Kalonzo vibaya, usipopigwa uniulize. Toka hapa enda ongelele Raila Amolo Odinga pale Kisumu, usipopigwa uniulize. Toka hapa enda uongelee Fred Matiang'i katika Gusii, usipouawa uniulize. Sisi watu wa Western tuwache hii kitu tunaitwa sisi na democracy. Democracy my foot. Let's protect George Natembeya is the only son who can protect the interests of Luhyas. Na mimi nataka kuambia watu wa Trans Nzoia, mkiona Andrew Wanyonyi, speaker wa National Assembly ya Trans Nzoia, huyo Andrew msimuache, salimia yeye. Salimia yeye kabisa, salimia yeye. Mkiona Edwin Kibe na gari imeandikwa KCV 600J, hiyo gari shughulikia vile mlishughulikia ya DCI, shughulikia hiyo gari, na pia yeye msimuache, salimia yeye. Hivyo ndio tunakaa na umhakikishe wamehama Trans Nzoia. Hatutakubali mtoto wetu kuchezewa, na nataka kupeana warning kwa huyo Andrew Kibe.
Wewe flower girl wa Moses Masika Wetangula, tutakufinya my friend. Sisi kama jamii ya Western tutakufinya. Ati unataka kuletwa hapa ati wewe uchukue nafasi ya George Natembeya, tutakutandika hata hiyo ofisi, tutakuwa tunakungojea kwa mlango ya kaunti. Ukikuja tu na kagari kako tunakupiga. Edwin, huyu Edwin Kibe Mkalenjin ambaye anataka kutumiwa kutable motion ya kuimpeach mtoto wetu. Na mimi nataka kuambia rais, sisi kama jamii ya Western tumekuwa tukikaa na Wakalenjin kwa uzuri. Tumeoa wasichana wao, wameoa wasichana wetu. Hata hivi vile tunaongea na wewe rais, kuna msichana women rep wa Trans Nzoia ambaye ni very stupid useless woman, na sisi tulimpigia kura sababu ni Mkalenjin, hatukuangalia kabila yake, tukampigia kura. Sasa anatusitusi governor, tunamwacha tu, hatujamsalimia, lakini hivi karibuni tutasalimia yeye. Kuna huyu anaitwa senator ambaye ni kijana tu mdogo, tulimpigia kura kama jamii ya Western, hatukuangalia kabila yake. Wewe rais, ati wewe umepanga njama kung'oa mtoto wetu George Natembeya, ulete kibaraka yako. Sisi kama jamii ya Western hatutakubali. Na don't test us rais, usitujaribu. Na sisi sahi hatutaki mlembe tena. Watu wanatuitanga watu wa mlembe. Sisi Waluhya hatutaki mlembe. Mlembe is a stupid thing, kitu ambaye imefanya Waluhya waoni mbele. Sasa mimi naambia Waluhya mtoe mlembe kando, mtu akicheza na George Natembeya pita na yeye. Hivyo tu. Sasa ukicheza na rais ni Mkalenjin, enda huko ucheze na yeye uone kama utapigwa. Mimi naambia watoto wetu Waluhya, watu ambao wanataka kuleta impeachment ya George Natembeya nimewapea majina. Wa kwanza anaitwa Edwin Kibe. Wa pili anaitwa Andrew Wanyonyi ambaye ni National Speaker wa National Assembly ya Trans Nzoia. Ati huyo ndio anasukuma achukue nafasi ya George Natembeya. Na nafikiri mnanisikia mzuri. Wanasukuma deputy ambaye ni mama aresign ndio wapeleke motion ya kuimpeach George Natembeya kwa National Assembly. Ndio huyu Andrew Wanyonyi akuwe governor. Mimi ninawaomba jamii yetu ya Western, mkiona hawa watu wawili nimetaja, Edwin Kibe na Andrew Wanyonyi, hawa watu ndio wameweka hapo kufrustrate the peace of Trans Nzoia. Na kuna wengine ambaye wanatumika anaitwa Sioi. Huyu Sioi mimba ndiye hajaipewa, bwana yake alishindwa kumpea mimba. Na sijui huyu Mluhya aliangalia wapi akaendea mama kama huyo. Mama ajielewi. Si mimi wanipe huyu Sioi nimupee mimba akae chini. Mimi niko na mbegu iko sawa, iko fertile, hata siingizi ndani, nanusia tu hapo juu. Na ninamaliza na Sioi. Na mimi naambia watoto wetu wa Luhya katika Trans Nzoia County kuna mistake mlifanya. Na hii mistake msirudie watu wa Trans Nzoia. Tunataka mupige kura suit. Mupige kura suit. Hatutaki watu wa kusumbua governor. 2027 hatutaki watu wa kusumbua governor. Mupige kura suit. Governor akisema left, piga suit. Kama ni DAP juu mpaka chini. Women rep akuwe mtu wa governor. Senator akuwe mtu wa governor. Governor mwenyewe akuwe ndani ya hiyo chama. MCA wote wakuwe kwa hiyo chama. Kutoka kwa women rep akuwe Mluhya. Mimi nasema hapa kama wananisikia. Women rep Trans Nzoia akuwe Mluhya. Akuwe Mluhya. Senator akuwe Mluhya. Governor akuwe Mluhya. Hatutaki watu kutusumbua.
Saa hii rais ndiye anatumia Edwin Kibe kuleta impeachment ya governor. Rais bwana, sisi kama jamii ya Western tumekuwa wazuri kwa muda mrefu, tumekuwa wangwana kwa muda mrefu. Wewe Edwin Kibe na wewe Andrew Wanyonyi, tutawashughulikia na itaisha hii mwezi, majibu rais atapata, na itakuwa very painful hii majibu. Tutakubali mtoto wetu kuchezewa. George Natembeya, na wewe usiende chini ya maji. We need to see you. Tunataka kuona ukitoa statement. Tunataka kukuona ukitoa press. Within this week tunataka kuona press yako, our governor. You are the only leader that Luhya Nation are relying on. Watu wengi wananipigia simu wananiuliza Natembeya anatoa press lini? Mimi ninawaambia anatoa press tu within this week. Mtoto wetu usilale chini. Usilale chini. Tunataka utoe press. Na kuomba. Ukinyamaza hivi, Wetangula anaona amekuweza, William Ruto anaona amekuweza, Raila Odinga anaona amekuweza, Musalia Mudavadi anaona amekuweza. Toa press. We sisi tunataka tu utoe press. Useme tu, as a leader of Western Region, I want to tell our people and our community that we are together. And this journey, it's a journey that even Musa tried and he did not successful. But when Caleb came, he saw Canaan. And I'm the Caleb, and I want to promise the people of Western Region that Canaan we are going to reach. That is enough, our son. That is enough. Hiyo tu peke yake tutakuwa tumemaliza. Na uende ushughulikie sasa watu wa Trans Nzoia, utuachie Wetangula na Musalia Mudavadi na Raila Odinga na William Ruto. Hawa watu ndio hawataki Western sisi tuungane. Mimi naambia Kakamega, Busia, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, we are one people, one community called Luhya, and we must be behind our son George Natembeya. Watu wa Trans Nzoia ninawaomba, mkiona Edwin Kibe, mkiona Andrew Wanyonyi, shughulikia watu wasalimie. Mkiona Siyoi, salimia yeye. Mkiona senator, salimia yeye. Msiwawache. Mimi nawaomba, hatuwezi kubali watu ambao wanaenda kufanya maendeleo ya gavana George Natembeya iende chini. Mimi ninawaomba, asanteni sana na Mungu awabariki.